Ni sijui nikupe pole au hongera kwa mchezo wa leo.
Pole, hongera, yote maisha, tuendelee tu ndugu yangu, tuendelee.
Kwa mujibu wa matokeo ambayo amepata Young Africans siku hii ya leo, inakupa tafsiri gani katika mchezo wa marudiano Young Africans atakapokuwa yeye yupo ugenini?
Mchezo ulikuwa mgumu actually, so tusiongee kishabiki kwamba wao utaenda kupata matokeo kwao, kwa sababu hao jamaa walikuja, wao wamekuja kule, wakifika hapa yani kwamba wa make sure kabisa waondoke na draw, kwamba mchezo yako waje wacheze na ile low tempo, kwamba mchezo wa draw, kwamba wa defense wafanya wanaofanya, lakini wasipoteze mchezo wa leo, kwamba mchezo kama vile ukiisha afu then watakapoenda kule ndo wakamilishe. Lakini tunaangalia, tunaenda mbele, tunarudi nyuma, hata yani kama waliweza kupata matokeo hapa, Yanga wasibabaike na kule, wachezaji na benchi la ufundi lote liangalie tu, yani ile kidogo lijiheshimishe kwenye nembo ya
Wakati kinapangwa kikosi cha kwanza unapokiona cha Young Africans, ni kipi ambacho ulitegemea kwa matokeo ambayo ataweza kutokea uwanjani?
Actually kama mshabiki na mwana Yanga, kikubwa kabisa kwamba ukimwambia mwana Yanga yote kabla mechi haijaanza anakuambia kabisa leo jamaa anakufa. Leo jamaa lazima afe. Yaani ndio hiyo shauku ya viongozi ya wachezaji kwamba lazima tufanyaje tupate matokeo katika uwanja wa nyumbani. At least kwamba goli, yani tungekuwa tumepata matokeo hata goli moja, ingekuwa hata ina maana. Tungepata goli zetu hizi mbili au tatu, kwamba tunajua kabisa kwamba hapa tuna mtaji wetu wa maana. Na sisi tukienda kule, lakini ukiangalia kuna kitu kimoja kwamba ukiangalia sisi kidogo wenzetu wametuzidi. Waarabu kidogo wametuzidi. Ukiangalia katika kama unaangalia mpira vizuri, ukiangalia Waarabu the way wanavyocheza ule mpira wao. Yaani tukisema katika dakika 90 Mwarabu katumia dakika 70 au 60 za kucheza. Hizo dakika zingine zinabakia 20 au 30 kazitumia katika ujanja ujanja. Ya lazima alikuwa anapozesha mashambulizi. Wao ufanya wanavyofanya, ataanguka. Refari utaona goalkeeper anakuambia saa nyingine kama kaumia eti bavu, anakuambia anamfanyia refa kwamba sabu. Refa anajiandaa kule kumuingiza mtu afu baadaye anahangaika kwamba yuko poa. Mwarabu katuini hapo.
Kwa hiyo hata kuniambia labda Young Africans au timu za Tanzania ziweze kuiga hayo maswala ili pia kuweza kupata matokeo katika mechi zetu.
Jamaa na mchezo wa kifala, yani basi tu, anyway, lakini hawa jamaa katika michezo Mwarabu, ndio maana mimi hata kwenye mambo ya kombe la dunia ni bora nishabikie Senegal, nishabikie kwenye kombe la dunia, lakini sio kushabikia timu za Kiarabu. Mchezo wa ujanja ujanja hawana kitu yani. Yaani kwa ukiangalia ukiwa mshabiki ukiwa, alafu kingine kilichotufelisha sisi jana tulikuwa tunafanya mazoezi ya jinsi ya kushangilia ya nyuki wa kijani na nyuki wa njano. Lakini ukiangalia kwamba tumefanya majaribio, tumefanya mazoezi, japo ni jana tu, hatuwezi kulalamikiana, lakini kuna ile kwamba kuna mtu unaona kama sasa mchezaji ameanguka pale. Mshabiki umekaa umejikunja eti jukwani, umejikunja like that kwamba unaangalia. Wewe mshabiki ukishaingia kwenye uwanja wa Mkapa she, unatakiwa ukiingia ujue na jukumu lako kwamba jukumu lako ni moja tu, ni kushangilia mwanzo mwisho. Kama kuna kitu kitendo kinatokea ambacho hakikupendezi, ambao unamwona ndugu yako amenyanyuka pale, tukinyanyuka kwa pamoja tunaitia ile tempa. Angalia hii klabu African the way ikiwa kwao, angalia clip zao, angalia mechi zao, angalia yani kila kitu ambacho wako pale nyumbani kwao. Kuna mashabiki wanageuza mgongo, hawaangalii hata ule mpira. Wao wana focus mbele. Wanaangalia mashabiki wenzao kule juu kwamba wanawaimbisha kwamba mnaenda kushoto ni kushoto, unaenda kulia kulia. Tunanyanyuka, tuna jump wote, tuna jump kwa pamoja. Sio kwamba unakuja unakaa hivi chini unastiki kwamba unasikilizia mpaka goli lifungwe, wewe na wewe uamke uanze kushangilia eti kwamba kuna goli lifungwe. Goli linapatikana vipi wakati wewe umeingia uwanjani, umeingia kwamba umekuja kustarehe kama nyumbani kwako? Unatakiwa ukifika uwanjani tukubaliane kwamba umeona uzuri, kuna media clips zote zinavyotembea kwamba tunasema kwamba nyuki wa kijani, nyuki wa njano. Tumesema mshabiki unatoka nyumbani, yani hakikisha unakuja na vibe lako hapa mwanzo mwisho. Tuna dakika 90 tu, kwani tushangilie?
Pengine hali hairidhishi, labda ndio maana inafika hatua kwa mchezaji anashindwa, mshabiki anashindwa kushangilia kutokana na mchezo ambao anacheza uwanjani.
Sidhani, unajua hata kama hata mchezaji unajua nikwambie kitu, ushaona kile kipindi ambacho wewe uko shuleni, nafikiri umecheza mpira, kuna mpira zetu zimecheza shuleni ambao unakuta kuna muda fulani unacheza mpira alafu unasikia chafua, tutakufuli nguo nitafua au nitakupa moyo, chukua moyo. Yani usinumi, yani zile kauli zinatoka kwamba chukua, nitakupa moyo, njoo chukua moyo.
Usiniumizie.
Yani wewe unakubaba, wewe unapigwa buti kule unaumia, lakini unasikia chukua moyo. Sasa unaona kule tayari kule wanaambia nichukue moyo, nitalalaje hapa? Acha nipambane niwafurahishe na wenyewe. Yani unaonekana kwamba ile top, umeona? Kwa hiyo wewe sio kama mshabiki yetu kwamba hapana. Ukija kuanzia ile mchana ukiangalia kwamba ile sehemu zote zilivyokaa, washabiki walikuja hapa, tunataka matokeo. Washabiki wa kikundi kichache cha wauni kile ndo kilikuja kivyao vyao, lakini washabiki asilimia kubwa wa Dar es Salaam Afrikani walikuja kutaka matokeo, na matokeo tunapata, tunasikiliza viongozi wetu wanataka nini. Viongozi wanataka kwamba tunashangilia, tunafundishwa slogan japo ni jana, si ndio? Lazima tupambane jamani, yaani tuseme tubadilike katika hiyo kitu.
Lakini imeonekana kwamba mashabiki wengi wa Young Africans wamekuwa wakimsema sana Tuisila Kisinda kwamba hayuko katika performance ya kuisababisha timu kuweza kupata ushindi bwana.
Kwa Tuisila kidogo mimi si nashindwa kuelewa vipi. Tuisila hata ule upande wake kulikuwa kuna shida. Tuisila kwa kuna shida ukiangalia, yani ukiangalia sijajua kama hajaingia kwenye mfumo wa kocha, sasa imekuwa vipi? Lakini Tuisila kwenye hii mechi, hii Tuisila haikumstahili. Yaani unajua mechi ilikuwa inatakiwa ilete hamisha. Utafute watu ambao wanasukuma ball. Sukuma ball kweli kweli. Yaani kwamba sio kama mtu anarudisha back pass. Hatutaki. Sukuma boli, kimbiza watu, Waarabu watoe ulimi. Mwarabu anatakiwa atoe ulimi. Anatoa vipi ulimi? Wewe ukifuata mchezo wake umepotea shehe. Na ukiangalia hapa wachezaji wame relax. Yaani unajua kuna sometime watu wanakuja wanakaa hapa wanasema kwamba hivi wachezaji kuna watu walikuwa wanaropoka uwanjani. Fulani kachukua, ambao wewe umemuona? Umemuona fulani? Lakini kwamba ile kwamba kwa jinsi ambavyo sisi tuna mashabiki. Mashabiki na tunaangalia tu uongozi na wachezaji kama wanaenda huko wakajipange. Asilimia kubwa wale jamaa wakifika kule watafunguka, tofauti na hapa. I swear watafunguka na dakika 15, nakwambia dakika 15 za kwanza zile watapiga mpira. Katika ule kupiga mpira kocha anatakiwa ajue Nabi anawajua, sisi Mtunisia anawajua. Kwa sasa kile tunataka tujue kabisa kama Nabi yeye ni Mtunisia, anawajua Tunisia, atupe madini ya kule. Sisi wachezaji wakiondoka wapi wachezaji wake madini ya kule bwana, kuna 1 2 3. Sisi tukienda kule tusihangaike. Sawa sawa bwana.
Lakini bwana, mimi natumai kwamba bado una furaha kwa sababu furaha yenu kubwa nyinyi ni kuipiga tu bwana Simba Sports Club.
Simba kiukweli, kwa upande wa Simba mimi siumizi tena kichwa kwa upande wa Simba, hilo limeshatoka. Upande wa Simba hata mechi ya Simba mimi nakuja, hata yani mechi ya Simba nakuja tunajua kabisa kwamba obviously wakishinda sana matokeo ni draw. Lakini Simba mnyama hapa nani hapa kufa na kufa. Lakini nikija tu kama hivi najua kabisa obviously kama ni draw, lakini kitu kinachoniuma mimi, huyu vipi anashindaje hizi mechi za kimataifa? Yaani kuna muda fulani nakaga mzee na naweza ngaka mimi she mimi sio hapa. Mimi Arusha.
Yeah, naona.
Sasa the way kama natoka kule nakuja hivi, huyu anashindaje? Hivi kuna kitu gani anachofanya anashinda? Simba kwenye mechi kama hizi. She.
Pengine ndio swala ambalo Young Africans inapaswa kujifunza kupitia hilo.
Basi tungekuwa tunatemeana madini kwa kimataifa tuwe pamoja. Ila ukimtemea madini baadaye mtu atakuzidi kwenye ligi, kuna namna. Hapo kuna namna. Hatuongezi, mimi sio huku, lakini kuna namna hapa nyuma hapa kwenye uwanja iko kuna kitu Simba anajua mwenyewe. Anajua siri yake.
Sio kwamba mpira tu unapigwa, mpira biriani.
Hapo anakuambia Simba nani? Pira diriani. Sheni ache. Pira unajua jamaa wangu anatania chini kwamba eti nimekuja na fuso sama.
Ni kweli umekuja na fursa.
She ukiangalia nimekuja na fuso. Chini anazingua bana, mshikaji wangu anazingua. Ile ndio hivyo bana, ndugu yangu, inatosha.
Kwa hiyo kwa mnyama kuna namna bwana.
Iko namna.
Sio bure bwana.
Bana, msameheni bana mwanangu. Katoka Arusha na fuso na kapata matokeo ambayo yamemsikitisha. Msameheni kwa leo. Umeona bana.
Usafiri ungebadilika na matokeo yangebadilika.
Angekula mwewe, angepata matokeo angekula mwewe.
Sasa si adhabu mnompa.
Shukrani sana. Bwana, hiyo ni kwa upande wa mechi ya Young Africans katika kule shirikisho ambapo Young Africans dhidi ya Club Africain, mechi ambayo imetoka sare ya bila ya kufungana. Hivyo hivyo ilitokea kwa Kipanga, lakini Kipanga wakati ameenda ugenini akachezea wiki chuma saba akarudi nyumbani. Je, kwa Young Africans atatokea hayo hayo? Ngoja tusubiri mpaka pale ambapo mchezo wa marudiano yatakapoweza kutokea. Hii ni Bongo 24, mnaitwa Mr. Mamen 360, Instagram inapatikana hivyo. Hii ni the house of all exclusive stories. Mpaka wakati mwingine, bye bye.